Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linapenda kutoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa ya uongo na ya uzushi ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha mtu ambaye amefahamika kwa jina la Robert Mushi au maarufu kama Babu G, ambaye picha yake pia imeambatanishwa kwenye taarifa hizo kuwa alipotea tarehe 11 mwezi huu Aprili mwaka 2024 na baadaye akagundulika katika chumba cha maiti ya hospitali ya Kilwa Road, hospitali ambayo ni ya jeshi la polisi. Ukweli ni kuwa tarehe 11 mwezi Aprili mwaka huu wa 2024 majira ya saa 10 alfajiri, askari polisi wa kikosi cha usalama barabarani alipata taarifa kuwa eneo la taa za kuongezea magari zilizopo Buguruni, Ilala, Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume aliyekuwa akivuka barabara eneo hilo ambalo linajulikana kama eneo la Kimboka, akivuka kwenda eneo linaitwa Chama, aligongwa na gari ambalo halikusimama, yani hit and run, na mtu huyo akapata majeraha makubwa. Wakamchukua mtu huyo aliyepata ajali mbaya mpaka hospitali ya Amana, na baadaye ikabainika pale hospitalini Amana kwamba tayari alikuwa amepoteza maisha. Hospitali ya Amana ambayo inacho chumba cha kuhifadhi maiti kama zilivyo hospitali zingine za Muhimbili, ilikuwa haina nafasi ya kuhifadhi maiti hiyo ya mtu aliyepata ajali kwa jina ambalo baadaye lilitambulika kama nilivyolitaja. Maiti hiyo ilichukuliwa na kupelekwa kuhifadhiwa kwenye hospitali ya polisi iliyo eneo ya barabara ya Kilwa pale Kilwa Road Polisi. Baadaye tarehe 21, kwa sababu mtu huyo alikuwa hana kitambulisho wala simu na utambulisho mwingine ulikuwa ni mgumu, ndugu zake walimtafuta maeneo tofauti tofauti, na baadaye tarehe 21 Aprili ndugu wa marehemu walipatikana na baadaye wakautambua mwili wa marehemu huyo ambaye alipata ajali kwenye eneo hilo. Ndugu zake, kwa mazingira na maelezo na huduma zilizofanywa na polisi, hawana mashaka na kifo hicho kwa sababu wameiona maiti, lakini pia wamefuatilia mtiririko wa jinsi mtu huyo alivyopata ajali na baadaye kufikishwa kwenye hospitali hiyo ya polisi ya Kilwa kwa hifadhi. Ukifuatilia kwa kina taarifa mbalimbali ambazo zimezagazwa kwenye mitandao ya kijamii, taarifa hizo zimetengenezwa na kujengwa kwa makusudi na baadhi ya watu ambao baadaye walitambulika kwa utambulisho kuwa ni mtu anayejiitwa Malisa GJ, lakini pia mtu ambaye anajiita Boniface Jacob, ambao kwenye posti zao walionyesha nia ya wazi ya kutengeneza chuki dhidi ya polisi na serikali kwa wananchi, na kitendo ambacho kimefanywa na watu hawa, yani Malisa GJ pamoja na Boniface Jacob, ni makosa kisheria na hakiwezi kuvumiliwa. Ni lazima Jeshi la polisi lichukue hatua za kisheria dhidi ya wahusika, ikiwa ni pamoja na kuwakamata, kuwahoji na ikiwezekana, kulingana na ushahidi utakaokusanywa, kuwafikisha mahakamani haraka iwezekanavyo.